Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Kazi za ujenzi wa barabara na miundombinu nyingi za shika kasi mjini Goma, Kivu Kaskazini, hasa kutengeneza na kujenga barabara.
Uko wapi?
Watu kwa kuvizio.
Vizio bwene.
Eh, bwene.
Unajisikiaje kuona wanaweka gudro hapa?
Eh, nafurahi sana kabisa sana.
Itasaidia nini?
Inasaidia tu juu hapa kwa kushasumbua mai na tuko kwa kushaharibika sana. Sasa tunafurahi kuona vitu vinakuwa fresh kabisa.
Ukiangalia wakati wa mbele na leo, utofauti uko wapi?
Omwe leo tu mzee wangu. Hapa kabisa vitu vishakuwa fresh.
Kwa hiyo hapa kumekuwa vizuri
sana. Na gebo tunashafurahi sana.
Na nyewe wachukudere.
Sisi tushafurahi sana. Tunapita makaritia lakini hapa tunaanza kupita kutu sana.
Tuambie hapa tuko wapi?
Hapa tuko Vision.
Vision 2020.
Ndio, Vision 2020.
Tuambie, naona wanaweka alama hapa magudro. Mnajisikiaje na mbele ilikuwaje?
Najisikia vizuri. Mbele ilikuwa barabara yetu inatuharibikia sana, tunakosa njia ya kupita. Tunafurahi sana na jinsi maendeleo yetu inakuwa vizuri katika na uongozi wetu. Tunasema asante. Mungu awapatie nguvu pia kuendelea tu kutusaidia katika maisha yetu kwa.
Kwa hiyo inasaidia nini kuweka gudro hapa?
Sasa
Kuweka gudro hapa inasaidia nini?
Inasaidia wakaaji na wapasaje mahali kwa kupita katika kazi zao.
Sawa. Unasema nini mama?
Tunafurahi sana. Tunafurahi sana.
Mnafurahi kwa nini?
Tunafurahi juu hii mai yenye ilikuwa hapa ilikuwa kusumbua sana. Sasa tunafurahi juu natutengenezea hapa, tutakuwa naanza pita pia na magari. Ndio tunafurahi.
Lakini wewe ni wa migulu na wewe wa migulu na wewe unafurahi?
Na mimi wa migulu ninafurahi sana.
Juu ya nini?
Ndiyo, ile mai yenye ilikuwa hapa inapita mbarabara ilikuwa tusumbua sana, na ba migulu na ba magari, niko kumoto mimi naanguka mumai. Lakini umetutengenezea ntuka, tunafurahi sana.
Ungesema nini kwa wale wanatengeneza barabara?
Nawashukuru sana, Mungu awabariki, awaongezee miaka kabisa.
Sawa mama.
Kama hapa eneo linaloitwa Vision 2020 Vuhene wilayani Nyiragongo, Kivu Kaskazini. Japo ni Nyiragongo, wakazi wake wameingiliana na wale wa mji wa Goma, kwani makazi ikiwa haina mpaka. Eneo hili lina historia yake na likipitia matatizo makubwa hasa kwa abiria na wakazi. Wakazi wa eneo hili walilalamikia mkuu wa mkoa Bahati Musanga Erasto ambaye alianzisha kazi za ujenzi na kuondoa maji, lakini leo lami imewekwa na iliyokuwa kama ndoto imetimilika.
Kwa nafasi ya kuharibika na kushangazisha watu, si ndio mambo yenye population napenda, ndio hiyo. Hiyo kabisa.
Kulikuwa vibaya hapa.
Saa basi ilikuwa vibaya na kila mtu anajua kulikuwa fu, kulikuwa mbaya sana kabisa.
Kwa hiyo nyinyi mnajisikiaje kuona kuna tengeneza?
Raha siko raha basi hapa na watoto nao vijana wako nachezea pale kabisa. Uliza kwa mwingine naye kama hata sema.
Beba sambusa. Unaonaje hii kutengeneza barabara hapo?
Mimi naona kutengeneza mzuri sana na sisi tunafurahi na shehe kabisa.
Unasema?
Tunafurahi kuona watengeneza. Tunafurahi kabisa sana.
Hii inasaidia nini wakazi wa hapa?
Inasaidia kumvula kwanza sana sana, kulikuwa dema mvula mingi sana.
Mbele kulikuwaje na leo mnaona kumekuwaje?
Mbele kulikuwa nanyesha mvula mingi, maji na dema mingi. Leo mvula kwa nyesha na kuna kwa mzuri tena sana.
Ungeambia viongozi nini wanaokutengeneza?
Hakuna kuambia, mimi ni asante kwanza tu. Asante sana.
Wakazi wanasema kwamba kwa sasa wanachokihitaji ni vitendo kama hivi kuliko watu kuzungumza Kifaransa ama lugha nyingi, lakini kinachokihitajika ni utekelezwaji na kusikia malalamiko ya raia.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?